Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari The Boss Lady. Video ambayo ameiposti Zarina au Zari The Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat ni video ambayo inaonyesha upendo wake mkubwa kwa Diamond Platnumz. Zari The Boss Lady bado anampenda Diamond Platnumz. Zari The Boss Lady ameendelea kuwashangaza watu wengi kwenye moja ya video hii. Video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii ambayo imepostiwa na Zari The Boss Lady. Zari akiwa zake South alikuwa anasikiliza moja ya nyimbo ya Diamond Platnumz na ameweza kuelezea white party yake ambayo itafanyika Uganda mwezi huu. Lakini jambo ambalo limewashangaza watu wengi ni nyimbo hii ya Diamond Platnumz, Zari kuendelea kumsupport Diamond Platnumz kama ilivyokuwa zamani. Kuna watu wengine wakiachana kunakuwa kuna uadui fulani, kunakuwa kuna mipaka fulani ambazo wamewekana, lakini sio kwa Zari The Boss Lady. Zari The Boss Lady ameendelea kumsupport Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ameendelea kumsupport Zari The Boss Lady kama ilivyokuwa mwanzo kipindi wana mahusiano. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapa ambayo imepostiwa na Zari The Boss Lady.
What's up, people? What's up, people? So I've been getting a lot of messages. Oh, could you please invite me to your party? I want to be part of it. I want to be there and all of that. Listen, baby, listen. So the Zari All White Party is a public, open event. Your access to the event is your table booking or your ticket. I don't have special invites, you know, I'm not doing that. So if you got your money, you want to be part of this, the movement, baby, come through, honey. No, so honey, get the money, get the outfits. Let's get that shit rolling. Hey, hey. Ke December, ke December, but ke December, ke Friday, you know the vibes, ke Friday. In South Africa, we say ke Friday. 16th, baby. That's the vibe. That's the vibe. That's what I'm talking about.
Nafikiria umeitazama video hiyo, Zari The Boss Lady akienjoy kweli kweli nyimbo ya Diamond Platnumz Somebody, nyimbo ambayo ilifanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri sana. Hii nyimbo ilitoka kwenye EP yake ya 4, First of All, moja ya nyimbo safi kabisa, moja ya nyimbo pendwa kabisa. Diamond Platnumz aliitendea haki nyimbo hii, nyimbo pendwa ya Zari The Boss Lady. Nafikiri umemsikiliza Zari The Boss Lady, ameelezea kuhusu white party yake na jinsi anavyoendelea kuenjoy nyimbo kutoka kwa kipenzi chake cha zamani, baba watoto wake Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao wakisema kwamba Zari The Boss Lady bado anampenda sana, bado anampenda sana, anampenda sana Diamond Platnumz, bado anamzimia sana Diamond Platnumz. Kama huyu hapo akaja akasema kwamba upendo wa kweli haujifichi, hata kama ungelikuwa sehemu gani, kama kuna mtu unampenda, upendo wa kweli hauwezi kujificha. Unaambiwa upendo wa kweli haujifichi, hata kama ungefanya nini, hata kama ungetenda nini, upendo wa kweli hauwezi kujificha hata siku moja. Zari The Boss Lady anaendelea kuonyesha upendo mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Zari The Boss Lady ameendelea kumwonyesha kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yake, ni mtu wa karibu sana kwenye maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wawili hawa waliendana. Hebu ulishawahi kujifikiria mpaka sasa hivi kama Diamond Diamond na Zari wangelikuwa pamoja, wangekuwa kwenye hali gani au wangekuwa wapi jamani? Ulishawahi kukaa ukajifikiria Diamond Platnumz na Zarina laiti wasingeachana vipi mpaka sasa hivi ingelikuweje? Moja ya kapo pendwa sana ilikuwa ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi ndo naamini sasa kwamba Zarina haja move on, bado anampenda hata kama kaolewa, bado anampenda sana Diamond Platnumz. Hiyo huwa inatokea, unaweza ukaachana na mtu lakini ukawa bado mahusiano yako bado ukawa unampenda, bado ukawa unamzimia, lakini sema kuna kitu tu kimewatenganisha, lakini kiukweli kabisa kutoka moyoni unakuwa bado unampenda tena sana tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haja move on wapi, mtu asisikilize nyimbo kisa walikuwa ni wapenzi wakaachana. Jamani, hebu acheni Zarina wetu wa enjoy. Mtu asisikilize nyimbo kwa sababu tu za watu, sababu tu watu watazungumza hiki. Asiposikiliza watu watazungumza, akisikiliza watu watazungumza pia. Akimkalia kimya Diamond Platnumz watu watazungumza pia. Afanye kumsapoti Diamond Platnumz watu wanazungumza. Ni bora wazungumze upate kile ambacho roho inataka. Bora watu wazungumze upate kile ambacho roho inataka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hawa watu waliendana sana na kupendana. Watu hawa waliendana sana na kupendana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.